Bibie. Bibie.
Kuna nini?
Haya, njoo. Hivi mke wangu, hii tabia ya huyu mtoto kutoka toka hivi unaitambua kweli?
Tabia gani mme wangu? Huyu mtoto bado mdogo, pengine anaenda kukaa na wenzake huko kidogo. Mwache tu ashughulike kama siku zake bado.
Dunia imeharibika. Hayo nasema makamu madogo hayo, watu nataka makamu hayo hayo. Saizi usiku mtoto anaenda wapi na jinsi alivyovaa vile? Mimi tabia yake siipendi Arabi kweli.
Sasa mme wangu, pia sisi enzi zetu tulikuwa hivyo.
Eh?
Kwani ametoka uchi? Unafikiri amevaa tu kawaida kama mtoto wa kike?
La. Ungeona wala usingesema hivyo. Tabia kama hii wewe na mtoto wako wote mtakwenda mbele ya safari. Kwa mimi sitaki tabia kama mtoto kama alivalia nguo ajabu ajabu kama hii. Mtakwenda wote na mtoto wako bwana.
Kwani amevaa vipi huyu mtoto?
Ungemuona wewe, ungemuona.
Huyu mtoto huyu. Jamani, huyu mtoto cha usiku huyu ataniletea shida na baba yake. Majina mengine ya Rabi, sijui tunatoaga wapi. Unapatia mtoto jina alafu anakuja anajibandikiza vitu kama jina lake. Ah, nimechoka. Ah.
Jikaze. Jikaze, jikaze, jikaze. Kwani uko wapi? Si uharakishe, eh? Niko na dharura hapa haraka sana. Hebu harakisha haraka. Fanya upesi tafadhali. Mamangu anasikia vibaya kabisa. Sawa, sawa. Haya.
Mwambie harakishe.
Jikaze, jikaze mamangu, jikaze.
Mwambie harakishe naumwa.
Anakuja sasa hivi, sasa hivi anakuja. Jikaze tu. Jikaze mamangu, jikaze tu.
Mke wangu imenilemea.
Twende tu jikaze.
Naumwa.
Jikaze kabisa. Customer, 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 customer. Usikuwe hivyo. Customer. Shoste. Leo biashara mbaya.
Biashara mbaya, hakuna kazi leo.
Hakuna hata client na anakuja.
Hakuna hata mmoja.
Mambo.
Poa sana.
Nakuaje?
Poa.
Shot ngapi?
Baba, wewe ukiona unaweza nipatia ngapi?
Wewe uko na room?
Room niko nayo. Wewe usijali, nimecheza tu kama wewe.
Sasa tuende tuelewane.
Twende basi.
Biashara leo mbaya, acha nipigie mtu wangu. Biashara mbaya sana.
Halo? Halo? Halo, halo. Eh?
Hey, babe.
Halo? Nakusikia.
Nimekumiss.
Unasema uko wapi?
Nipo town, njoo downtown.
Sawa. Hamna shida kwa sababu hapa niko na mke wangu hapa. Nakuja. Usio na wasiwasi. Sasa hivi.
Ah, sawa, nakungojea.
Haya, hamna shida. Haya. Haya. Bibie, bwana, unajua niko na emergency huko kazini.
Dharura gani saa hizi?
Wewe unajua mke wangu hizi kazi zetu za security hizi. Sasa imetokea dharura nahitajika kidogo ofisini huko.
Jamani.
Mimi nayo hiyo kazi yenu huwa inifurahishi kabisa mimi.
Fikiria bibie nitafanyaje? Na hizo ni kazi zetu zinazosumbua katika kikazi. Itabidi tu lazima niende kwa sababu time mwenyewe ndio umefanya tu fasta mapema kabla time haijaenda. Wacha mimi kwanza niwahi, alafu tutawasiliana. Simu si unayo?
Haya sawa, we nenda. Na unaenda hivi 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 ulivovaa?
Eh, mama, so unajua ndio hivi hivi, sio mambo ya kazi yetu, ashatoka emergency, huwezi kusubiri.
Sawa mme wangu, bora uhai.
Inshallah mke wangu. Kwa hiyo ngoja tu tukashughulike shughulike, kesho tu mapema nitawasili hapa. Au unaonaje mke wangu?
Sawa, kila la heri.
Haya mke wangu. Wacha mimi niwahi.
Mama, Sofia, kama sijakosea ndo jina lako, sio?
Ndio.
Mgonjwa uliomleta kulingana na vipimo ambavyo tumefanya amepatikana na ugonjwa wa saratani, yani kansa. Pole sana mama, najua ni taarifa za kutoa moyo. Kumbuka pia saratani si mwisho wa maisha. Sisi kama hospitali tutajaribu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba hali yake inarudi shwari. Nina mengi zaidi ambayo ningependa kukueleza, lakini ukiangalia muda, nina mgonjwa ambaye nafaa kumshughulikia. Na kama utaniruhusu nikuitie mwenzangu akushughulikie.
Ni sawa, haina shida.
Habari mama? Nzuri. Uko salama?
Nimekufanya.
Karibu sana.
Asante.
Madam Sophie, you're very welcome.
Eh? Asante.
Haya. Sasa ningependa kidogo kukushawishi. I'd like to ask you something. Tuseme kwa mfano sasa hivi ukapatikana una virusi, ni action gani unaweza chukua?
Mbona unaniuliza maswali ya virusi na mimi nimeleta mgonjwa mwingine, unanichanganya daktari.
Madam Sophie, before I answer your question, kwanza ningependa nikuelimishe kidogo kuhusiana na virusi vya ukimwi. Tuseme sasa hivi tukakupima ukapatikana una virusi, ningependa kuambia usikate tamaa na si mwisho wa maisha. Kuna vile ambavyo unaweza kuwa ukikuja tukakuadvise kukula healthy, kumeza dawa. It's not the end of life, sawa? Now I'm going to answer your question. Pole sana. I have to break it this way, but mume wako amepatikana na virusi vya ukimwi.
Daktari, hata mimi sielewi ni ukimwi ama ni saratani?
Madam Sophie, nakuomba tafadhali utulize jazba, kwani nilivyokuambia si mwisho wa maisha. Kuna kitu ambacho kinaweza kufanywa na bado mkakuwa sawa.
Ah, daktari, mimi hapa yani nishachanganyikiwa, sitaki hata kusikia.
Madam Sophie, tafadhali nakuomba Madam Sophie. Madam Sophie. Madam Sophie. Madam Sophie. Kanto.